Nakuuliza hivyo swali. Ili Juma tarehe 16 ndugu yangu Jumanne nakujua, usije ukalia hapa. Timu ni hii au ipo nyingine?
Naomba nione macho yako yanayoongea ukweli.
Haya kwangu.
Unachokiongea ni ukweli?
Ukweli kabisa.
Ni kweli?
Kweli.
Hebu apia Mungu wako.
Haki ya Mungu tena.
Unaapia? Iwe dini gani?
Muislamu.
Muislamu unaapia haki ya Mungu. Ndugu yangu mimi nashuhudia shabiki namba moja kwenda motoni. Namba moja, mtu wa kwanza kwenda motoni ni Dr. Mo.
Kwa nini Baraka?
Yaani anaongea uongo, macho yake anaongea uongo. Ana hofu zimemjaa, moyo wake unamdunda, lakini anajaribu kuongea kwamba eti timu hii haiogopi.
Jibu swali, jibu swali, jibu swali, jibu swali. Swali langu, timu yenyewe ndo hii au kuna nyingine?
Mimi wachezaji wangu ndio hawa.
Aha, jamani, kama timu ndo hii na hakuna nyingine, wajiandae kulia tarehe 16 siku ya Jumanne. Benjamin Mkapa hapa.
Alafu okay, sawa. Na mimi naomba nimwambie Dr. Mo, timu yangu ndo hii. Mimi ninachokuomba, ile barua uliyoandika kwamba unataka kuahirisha, naomba ifute. Sawa, usiwe na mipango hiyo, ondoa. Sawa, si umeamini hii timu unaiweza? Naomba tarehe 16 waambie watu wako tukutane, sawa? Wewe lete Lushaini, mimi nimlete Kua. Sawa? Wewe lete yule mtu wako nani Mlingo, mimi nilete Zimbwe Junior. Sijui umeelewa? Wewe mda huo ukileta yule Kamara, mimi nitakuletea mtu anaitwa Lasane Koma.
Amefanya nini leo?
Tulia!
Kafanya nini leo?
Tulia, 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 dawa ingie. Tulia, wewe unataka timu uletewe. Kweli unaitaka timu? Mido yako ambayo umekuja naye msimu huu ni huyu nani ya Abdulrazak Hamza.
Ndio.
Mimi nitakuletea Balakonte.
Ndio.
Alafu wewe kapteni wako Skibu Dennis, mimi nitakuletea kapteni wa mpira.
Kafanya nini?
Sawa?
Nani?
Utamuona Dickson Job. Sijui umeelewa? Yaani mimi nakutajia tu timu yako uione.
Sasa ndugu yangu.
Una Mutale, si ndio? Muda huo unanitaka Mutale, mimi nitakuletea mtu anaitwa Celestine Ekua. Muda huo unaletea Mutale, mimi nitakuletea Celestine Ekua. Sawa? Haya basi.
Sasa sikiliza ndugu yangu. Mimi nakujua huyu ndugu yangu ni jamaa yangu. Huwa akifungwa na liaga. Siku hiyo njoo na leso vitambaa. Kwa timu hii ambayo haina kiungo mkabaji asilia. Unamtegemea Kouma na Sane kuna eneo la typical defensive midfielder. Kiuhalisia alikuwa anacheza kama holding midfielder. Na ndio maana most of time alikuwa anacheza kuna eneo la juu, kuna circle of arc ya mid block area na sio kuna mstari wa chini wa katikati ambako eneo la ulinzi linaanzia hapo.
Rudisha maiki. Rudisha maiki leo.
Kwa hiyo ni automatically pengo la Khalid Aucho ambaye walimuuza kwenda Singida Black Stars limeonekana leo. Kwa timu hii nashinda asubuhi.
Rudishie maiki. Dr. Mo, tunaongea taratibu. Na tulia taratibu.
Twende, nenda.
Leo kwanza nimefurahi kusikia ndugu yangu unachambua mpira, umekuwa mwalimu Kashasha, cha kwanza.
Mimi niko vizuri.
Cha pili, kwa hiyo unapojaribu kuikosoa Yanga Africa pale katikati, maana yake wewe mido yako ni Abdulrazak Hamza ndio unamsifia, si ndio?
Abdulrazak Hamza sio mido. Mimi nina Ngolo Kante, Yusufu Kagoma, nina Rasane Kante na Yusufu Kagoma ndio viungo wangu hao.
Kwani anayecheza nani nani pa? Yusufu? Ulimuona Kante juzi? Ndio viungo.
Lakini pia na Nabi Kamara, mchezaji ambaye anaweza kucheza namba zote mpaka golikipa. Unaona vizuri? Kaka, huna timu. Angalia watu wote uwanja mzima ambao wamejaa leo. Mchezaji pekee ambao leo wamemfurahia ni Elastine Ekua ambaye ndio unakataa nini?
Sio Celestine, koma bwana, anaitwa Celestine Ekua, tafadhali bwana.
Yes, Celestine ni wa kwenu.
Tafadhali.
Celestine Ekua.
Alafu mimi naomba uzungumzie timu yako, nizungumzie timu yangu.
Huyu Celestine Ekua kidogo walau ndio leo ameonyesha uhai walau kidogo, lakini wengine wote hapo walikuwa ni under performance, right?
Sema Messi. Sema Messi. Sema Messi.
Kwa hiyo mimi nakwambia kikosi ambacho ninacho, na Mwalimu Fadu nimempigia simu pale, nimemwambia Mwalimu Fadu, kuna kikosi cha leo, kuna kikosi cha leo wapi?
Sasa mimi mambo ya uongo ndo siyataki. Mimi utaniondoa. Nitaondoka hapa.
Wapi?
Yaani ukijikuta unaongea na shabiki wa
Msipigane sasa,
Wapi?
Yanga, jua unaongea na shabiki mwenye akili.
mkapigana.
Wapi?
Kudanganya kwa wadanganya wana Simba.
Wapi?
Yaani wana Simba ndio wadanganya, si nimempigia Fadu, si tuongee mpira. Uongo, ongea mpira.
Kwani hutaki nimpigie?
Ongea mpira.
Nimemwambia wachezaji ambao
Nitakuwa sikutoi polisi. Nakwambia nitakuwa sikutoi polisi.
kwani wewe ni IGP?
Unaendelea uongo, kelele unazoziongea za uongo.
Kwani wewe ni IGP?
Nitakuwa sikutoi polisi. Naomba nipe mic.
Baraka, naomba ujibu hoja.
Naomba nipe mic.
Jibu hoja ambazo anaongea Dr. Mo.
Dr. Mo anajaribu kuongea kama anahisi anaongea na wana Simba. Hiyo ndio shida. Sijui umeelewa. Anajaribu kujifanya mchambuzi wa uongo, mchambuzi wa uchongo. Yanga Africa ya msimu huu wa 2025-26, kiukweli shabiki yoyote wa Simba akiangalia Yanga anawaza mechi ya tarehe 16.
Huna timu kaka hapo. Huna timu.
Yoyote anayoangalia Yanga anaiwaza mechi ya tarehe ngapi? 16, kwa sababu Yanga ya msimu huu imeingia na kuna kitu anakiita work rate ambayo inasababishwa na fitness. Upande wa fitness, Yanga wana fitness ya hali ya juu. Tuliangalia tamasha la Simba na mechi ya Simba tuliona wachezaji wao wanacheza kwenye, yani wakiwa kama wameamkia guest, lakini waangalie Yanga wachezaji wao wanapocheza, wanapopokwa mpira na wanapokuwa wanashambulia wako very fast.
Tamasha limepoza leo.
Sasa tunaenda kukutana na timu ambayo sawa, msimu ulioisha imemaliza na kikosi kibaya, lakini pia msimu huu wameenda kufanya usajili wa kurusha karata.
Sawa, sisi tumeenda kufanya sajili bora ambayo sajili ya kutarget kuwafanya vizuri hapa, lakini Celestine Ecua, Balakonte, ngoja sisi tunakutajia Balakonte, Andy Boyeli, sijui umeelewa.
Sajili gani bora? Ipi? Ya nani? Okay. Andy Boyeli leo amepata shot on target 0 alipoingia. Mchezaji huyo.
Sawa, na naomba nitajie shoot on target ya Soa. Kimya, kimya jamani, kimya, kimya, kimya. Dr. Mo kimya.
Huyo
Haina comeback hiyo. Kimya.
Kouma leo. Huyo Kouma.
Kamia kwa koma, malizia kwa Soa.
Sikia, tulia.
Maliza kwa Soa kwanza.
Huyo Kouma leo. Pasi ambazo amepiga ambazo ni complete pass zilikuwa pasi mbili tu. Zingine zote ni complete.
Wewe sasa. Wewe umekuwa AI tu sasa hivi.
Timu huna tengeneza timu.
Blaza, acha uongo wewe.
Sisi tutalaumiana tarehe 16.
Mimi nimekubali, ninachokutaka uje tarehe ngapi?
Tusilaumiane tarehe 16. 16 tusilaumiane.
16 njoo. Mo, nakuomba uje tarehe 16 uwanjani.
Brother.
Tufanye kama hivi.
Brother.
Please nakuomba, niko chini ya miguu yako.
Nakuahidi tarehe 16.
Niko chini ya miguu yako tarehe 16 naomba uje. Tufanye hiki tulichokifanya leo mimi na wewe.
Brother, tarehe 16 uje na leso.
Nakwambiaje? Sio leso, leso shilingi ngapi? Leso si buku.
Leso ya kujifuta machozi.
Leso ni buku. Mimi naomba wewe na mashabiki wenzako muje.
Tunakuja.
Usinikimbie.
Tunakuja.
Hizi mic nataka tufanye interview pamoja mimi na wewe ndugu yangu.
Nitakuja.
Muda huo wewe anakimbia huyo.
Nitakuja.
Unalia.
Nakwambia njoo na leso kwa timu hii.
Leso.
I say ni kwa mwandishi niwaambie ni kweli. Yanga timu ina timu ya kawaida sana.
Bwana, mimi nikushukuru Dr. Mo, naomba nikuache ndugu yangu, mimi nina majukumu mengi, nashukuru kwa sababu unajua
Kapumzike maana umeondoka bila furaha. Umeondoka bila furaha.
nimesahau. Unajua kwa nini mashabiki wa Young Africans wanaingia, yani tunajazaga uwanja lakini tunajazaga baadaye. Unajua kwa nini?
Niambie.
Mashabiki wa Simba asilimia kubwa ni masikini. Yaani wakitoka nyumbani walichokuwa nacho mfukoni ni nauli ya kurudia. Ndio maana moja kwa moja uwanjani. Ila mashabiki wa Yanga utawakuta nje wanakula, wanakunywa, wanafurahi. Ndio.
Mbona wewe ni muongo?